Anamuingia mke wake kama mnyama. Kuna baadhi ya watu wanakula baadhi ya vyakula huku town, wanakwenda katika baadhi ya mahoteli, anakula wali wa nazi kwa nyama nzito ya ng'ombe, anakuja nyumbani na mashahawa shahawa zake, hajaoga, hajapiga mswaki, akiingia tu anamwambia mke wake alala hapo. Ah, haiendi hivyo bwana. Hii ni alama ya ushamba bwana. Hii kitendo cha ndoa ni ibada ambayo watu wanafanya, itakana maandalizi hasa. Tena siku hiyo ndani ya hii nyumba mwanamke anajitayarisha na mume naye anajitayarisha, watu wanajulishana mapema. Manake siku hiyo ukiona hii chakula imepikwa, pata kujua leo kuna kazi ya kufanya hapa ndani ya nyumba. Imepikwa muhogo wa nazi kwa samaki ya papa kavu na pilipili yake na kachumbari yake na achari yake, jua leo kuna kazi hapa. Ukiingia nyumbani umeshatoa salamu, umeomba dua, umejulia hali, nenda bafuni, oga, piga mswaki mpaka kwenye ulimi huko mwisho, paka mafuta nazi, paka marashi, vaa nguo iliyokuwa nzuri, na mke wako naye anajifukiza udi. Hii ni kitendo cha ibada, si kitu inafanywa ovyo ovyo tu. Si wewe leo unakwenda kula kashata kwa chai ya rangi, utatekeleza vipi haki za watu jamani? Mke atakukimbia huyu, alafu baadaye utakuja kusema angalia wanawake hawakai na watu, kumbe wewe mwenyewe ndio huli sawa sawa. Kula siku hiyo, kula sawa sawa, ushibe, ujue leo kuna kazi ya kufanya hapa. Na hii ni ibada miongoni mwa ibada iliyokuwa kubwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la